Nini Juliana sehemu ya 5. Nikukaribishe tena mpenzi msikilizaji kusikiliza simulizi yetu hii inayokwenda kwa jina la Kwa Nini Juliana sehemu ya 5. Bila kusahau kwamba mtunzi na msimuliaji wa simulizi hii ni mimi Victor Dismas Manda, napatikana kwa nambari 0716616279. Najivunia kwamba hii ndiyo simulizi yangu ya kwanza kabisa kuandika mwaka 2013. Sasa kabla hatujaendelea na sehemu hii ya 5, tujikumbushe kidogo katika sehemu ambayo ilikuwa imepita. Katika sehemu iliyopita tulikuwa tumeishia pale ambapo Bwana Julius alikuwa amemuita Juliana, na kama Julius alikuwa na kitu fulani hivi ambacho alikuwa anataka kumwambia Juliana, ni alikuwa na jambo kubwa sana moyoni mwake. Basi alimuita Juliana na kuanza kumwelezea ni kitu gani ambacho kilikuwa katika moyo wake. Sasa tuendelee na simulizi yetu hii ili tuweze kujua ni kitu gani ambacho Julius alikuwa anataka kumwambia Juliana. Hii ni Kwa Nini Juliana sehemu ya 5. Nakupenda sana Juliana, wala sina utani na wewe. Nitakuwa sijautendea haki moyo wangu kama sitokwambia maneno haya. Please, naomba unielewe Juliana, naomba uwe wangu, na kuomba tafadhali. Nilimwambia Juliana na kumaliza kuongea sera zangu pale, na nilichokuwa nakisubiri pale ni majibu kutokea kwa mwanadada huyu ambaye ni Juliana. Japokuwa umri wangu ulikuwa ni mdogo bado, lakini moyo wangu ulikuwa umetekwa na hisia kali sana za mapenzi juu ya msichana mrembo Juliana. Julius, nakupenda pia, lakini tayari umeshakuwa kaka yangu, alisema Juliana. Na kiukweli Juliana alikuwa amenichekesha sana, eti mimi ni kaka yake. Swala la ukaka naomba ulifute Juliana, na kama unanipenda sidhani kama itashindikana mimi kuwa na wewe, nilimwambia Juliana. Na kiukweli Juliana alikuwa ananiangalia sana usoni mwangu huku akiwa ananionea aibu sana. Julius, kwa wema ambao umenitendea sidhani kama nitakuwa na jibu lingine tofauti na kukwambia kwamba nakupenda sana. Julius, sina budi kukwambia kwamba nakupenda sana. Nakupenda sana Julius, na nipo tayari kuwa mpenzi wako, alisema Juliana. Na Juliana alikuwa anaongea ni kwa hisia kali sana kiasi kwamba nilikuwa nazidi tu kumwangalia. Mpenzi msikilizaji, ni sio siri nilikuwa nimefarijika sana baada ya kupokelewa na Juliana kirahisi namna ile, na wala kabisa sikutegemea kama ningeweza kupokelewa kiwepesi namna ile, kwani Juliana alikuwa ni binti mzuri sana na mwanamke ambaye kweli nilikuwa nimempenda kutokea katika moyo wangu. Nitakupenda maisha yangu yote Juliana, na sidhani kama nitaweza kukusaliti, nilimwambia Juliana. Na kweli nilikuwa nimeshaweka nadhiri kabisa kwamba siwezi kumsaliti Juliana kwa sababu nilikuwa nampenda sana. Nami naapa Julius, nitakupa moyo wangu wote na sitoweza kukuacha, kwani wewe ni sawa na baba yangu hapa duniani. Nitakupenda milele Julius, alizungumza binti huyo mdogo ambaye kweli alikuwa anazungumza kwa hisia kali sana, na kweli ilikuwa inaonyesha kabisa kwamba Juliana alikuwa ananipenda sana. Ila naomba mapenzi yetu yawe siri kwa muda huu, kwani sitopenda wazazi wetu waweze kufahamu chochote kwamba sisi tuna mahusiano. Naomba kwa sababu umri wetu sisi bado ni mdogo. Please Juliana, naomba utunze siri hii, nilimwambia Juliana. Sawa mpenzi, alisema, na jina langu tayari lilikuwa limeshabadilika kutoka kwamba sio Julius tena, bali nilikuwa naitwa Mpenzi kwa wakati huo. Siku nazo hazikuganda, kwani miaka nayo ilikuwa na yoyoma kwa kiasi sana. Yani siku zilikuwa zinakimbia hatari. Yani mapenzi yetu na Juliana yaliendelea kunoga, japo tulikuwa ni tunaonana kipindi cha likizo tu. Baada ya miaka 4 nilifanikiwa kumaliza elimu yangu ya advanced level na kuchaguliwa chuo kikuu cha Dar es Salaam. Juliana yeye nilimwacha akiwa bado yuko mwaka wake wa mwisho kumalizia kidato cha 4. Basi wakati nikiwa najiandaa na mambo ya chuo, mama yangu aliniita siku moja. Mwanangu, huko chuo unapokwenda unatakiwa uwe makini sana, kwani kuna watu wa tabia tofauti tofauti mwanangu, alisema mama yangu. Usijali mama, nitajitahidi sana kufuata maelekezo yako, Nilimwambia mama yangu, japokuwa yani sidhani kama ni rahisi sana kwa mtu kufuata maelekezo ambayo yametoka nyumbani kwao, hasa tu yani anapoingia sehemu ya chuo kikuu, kwa sababu yani chuo kikuu kuna mambo mengi sana. Kuna watu wametoka katika sehemu tofauti tofauti, na unajua kwamba wanafunzi wametoka katika mashule tofauti, kwa hiyo kila mmoja anakuja pale na tabia zake. Na mama yangu alikuwa ananihisi kwamba ninaweza nikabadilika tabia yangu na kuwa yani mtu wa tofauti kabisa, kwa sababu ninaweza nikakutana na watu ambao wenye tabia mbaya, au si unajua naweza kukutana na wanawake ambao wanaweza kunishawishi na kuingia katika mahusiano nao, na sio mbaya kwa sababu tayari ni mtu mzima, ila mama yangu hakupenda swala hilo kwa sababu hakutaka mimi nikutane na mtu ambaye angeweza kuumiza moyo wangu. Usijali mama, nitajitahidi kufuata maelekezo yako, nilimwambia mama yangu. Mwanangu, wanawake wengi wa chuo huwa hawajiheshimu, kwa hiyo kuwa makini nao, na kama utajisikia kuwa na msichana, kuwa makini sana katika kuchagua tabia ya mwanamke mzuri, alisema mama yangu. Niliposikia kwamba mama amezungumzia swala la kuchagua mwanamke mwenye tabia nzuri, kiukweli moyo wangu ulilipuka sana, kwani sikutegemea kwamba maneno yale yangeweza kutoka katika kinywa cha mama yangu. Mama, kama msichana wa tabia nzuri tayari mimi ninaye, nilisema huku nikiwa namwangalia mama yangu. Yaani mama alikuwa kama ameamaki hivi. Aya, niambie mwanangu, ni nani huyo? Mama aliniuliza. Mama, una hamu ya kumjua eh? Nilimuuliza mama yangu huku nikiwa namcheka kwa sababu yani nilikuwa napenda sana kumtania mama yangu. Ndiyo, kwani muda wako wa kufanya maamuzi yaliyo sahihi tayari umeshafika, alisema mama yangu. Ah, mama, msichana mwenyewe ni Juliana ndio ambaye nimemchagua, nilisema, na kwa kweli nilikuwa nimejitutumua sana kuzungumza kauli ile, na mama yangu alinyamaza kidogo kisha akacheka kidogo na kuniambia, kweli mwanangu, Juliana ndio chaguo lako? Aliniuliza mama yangu. Ndiyo mama, mimi nampenda sana, nilisema, na sikuwa na uoga wowote ule. Sawa mwanangu, alisema mama huku akionyesha tabasamu hafifu, kitu ambacho kilikuwa kimenitisha sana mpenzi msikilizaji. Tuliendelea na mama yangu kupiga stori mbili tatu huku tukiwa tunacheka kwa furaha sana, kwani nilikuwa nafurahia mimi kuchaguliwa kuelekea chuo kikuu. Nakumbuka baba yangu kwamba kipindi hicho hakuwepo, kwani alikuwa nje kidogo kiofisi. Tulifurahi sana ni siku hiyo, ni tulikula, tulikunywa pamoja na kucheza pamoja. Wakati tukiendelea kufurahi, mama aliniita nje, ambapo nilifika na kumkuta mama yangu akiwa ameegemea gari moja pale nje. Mwanangu, aliniita mama yangu. Naam mama, nami nilimwitikia. Kuna kitu nataka kukueleza mwanangu, alisema mama, na mama alikuwa makini sana kuniambia maneno hayo. Kitu gani mama? Nilimuuliza mama. Kuhusu huyu mwanamke wako ambaye ni Juliana, alisema mama yangu. Ah, mama, kwani Juliana amefanya nini tena? Nilimuuliza mama yangu kwa sababu sikuwa najua chochote kwamba Juliana atakuwa amefanya nini katika nyumba yetu pale. Mwanangu Julius, najua nitachokiongea hapa kitakuwa kinakushangaza sana, ila kiukweli Juliana hafai kuwa mkwe wangu. Nahisi kama atakuwa na roho ya kisasi na wanaume. Sio mkwe wangu mzuri kabisa huyo Juliana, alisema mama, na mama alinifanya kwamba nizidi kuhamaki sana. Umejuaje mama? Niliamua kumuuliza tena, na kiukweli sikuwa yani naelewa chochote sana kuhusu alichokuwa anaongea mama yangu. Mwanangu, mimi ni mtu mzima na naweza kumwangalia mtu na kumsoma nini anawaza, alisema mama, na kisha nikaamua kumuuliza mama yangu, kwa hiyo wewe mama umemsoma Juliana na kugundua kitu gani? Nilimuuliza mama yangu. Nisikilize Julius kwa makini mkubwa sana. Juliana ana roho ya kisasi na kisasi chake kikubwa sana kitakuwa kwa wanaume, kwani wanaume ndio ambao wamekuwa wamemtesa sana mpaka kafikia huko. Julius, inatakiwa uwe makini sana na usiendelee kumwamini sana Juliana, na kama kweli unampenda sijui utafanyaje mwanangu, mama aliongea. Kiukweli nilikuwa siafikiani kabisa na maneno ya mama yangu kwa sababu Juliana alikuwa ni mwanamke mpole sana, ni kuliko wasichana wote ambao niliwahi kuwaona katika maisha yangu. Yaani Juliana alikuwa ni mpole sana. Sasa iweje yani Juliana aje kuwa na visasi huko mbeleni? Yani kiukweli sikuweza kumuelewa mama yangu.
Hapana mama, mimi nampenda sana Juliana, sidhani kama nitaweza kuachana naye kwani yeye ndio chaguo langu, mimi siwezi kumwacha, nilisema kwa kujiamini sana. Mwanangu, kumbuka kwamba mimi ni mtu mzima na ninayokushauri nina uhakika nayo, au tujui vizuri sisi wanawake, alisema mama yangu na kunisii sana. Yani mama alikuwa ananisii sana eti kwamba nisiwe na Juliana. Kiukweli kabisa ni swala lile alikuwa kabisa kwenye kichwa changu, yani mimi niweze kumwacha Juliana, jambo lile lilikuwa lipo kabisa. Mama, siwajui kivipi? Nilimuuliza mama yangu baada ya kusema kwamba eti mimi siwajui wanawake. Sisi wanawake huwa tunajua kusahau mapema sana fadhila ambazo tunazofanyiwa, ila inategemea na msichana gani ambaye anaweza kafanya hivyo. Kama utakuwa na bahati ya Juliana kutokusahau fadhila zako, sawa, na kutakia kila laheri, ila nakushauri sana mwanangu, usije ukajisahau na kumpa moyo wako wote mwanangu, please, usije ukafanya hivyo, alisema mama yangu. Na kiukweli mama yangu hakuwa na ujanja, kwa sababu tayari nilishakuwa mtu mzima muda huo mpaka naelekea chuo kikuu, basi nilikuwa tayari na nina maamuzi kabisa ya kuwa na mwanamke au nisiwe naye. Lakini ni haki kabisa kwa mama yangu kunishauri juu ya mwanamke ambaye nilitakiwa kumuoa, kwa sababu yeye alikuwa anajua mambo mengi sana, na sikutaka kabisa kumkatalia mama yangu juu ya kuwa makini juu ya kumpa moyo wangu Juliana. Sawa mama, sitompa moyo wangu wote, nilisema, japokuwa nilikuwa tu napenda kumridhisha mama yangu, ila moyoni nilikuwa nampenda sana Juliana. Mpenzi msikilizaji, yani nilikuwa nampenda Juliana kuliko msichana yoyote ambaye nimewahi kumuona katika maisha yangu. Hakika nilikuwa nampenda sana Juliana. Sawa, unaweza ukaendelea na shughuli zako, mimi nilikuwa nataka kukuambia hayo tu, kwani nakupenda sana mwanangu, alisema mama yangu, na alikuwa ananiangalia huku akiwa na tabasamu. Sio siri, mama yangu alikuwa ananipenda sana. Yaani ninavyosema mama yangu alikuwa ananipenda, alikuwa ananipenda sana, na sio mama peke yake, hata baba yangu. Naweza nikasema kwamba wazazi wangu walikuwa wananipenda sana. Nakupenda pia mama, nilimjibu mama yangu. Basi mimi na mama tulimaliza kuongea na mimi nikarudi ndani. Moyoni nilikuwa na amani kidogo, kwani mama alikuwa tayari ameshajua mahusiano yangu mimi pamoja na Juliana. Ilikuwa haina haja tena ya kujificha, kwani kila kitu kilikuwa wazi. Maisha yaliendelea na mpaka kile kipindi cha mimi kuelekea chuo kilipofika, basi nami nilianza masomo yangu rasmi katika chuo kikuu. Julius, mimi kiukweli nilisoma kwa bidii sana, na kichwani nilikuwa najua fika kwamba tayari nilikuwa na mwanamke ambaye angeweza kuwa ndiyo mke wangu. Alikuwa ni mwanamke wangu wa kwanza na nilikuwa nampenda sana. Kweli nilisoma kwa bidii sana na ili nije kutengeneza familia ambayo itakuwa nzuri sana katika siku zangu za usoni, kwa sababu si unajua tena kwa kipindi hicho hata wazazi wangu walikuwa wamenielekezea sana kwenye elimu, na tulikuwa tunategemea kwamba elimu ndio itakuja kunitoa katika maisha yangu. Japokuwa tulikuwa tuna uwezo pale nyumbani, ila baba pamoja na mama walikuwa yani wamewekeza pesa nyingi sana ili mimi niweze kusoma. Maisha ya nyumbani yaliendelea vizuri sana na amani ilikuwa imetawala katika familia yetu nzima. Kipindi hicho Juliana ndio alikuwa ni ameshapata majibu yake ya kumaliza kidato cha 4 na alikuwa amefaulu kwa daraja la pili, yani division 2. Tangu nimejuana na Juliana na mpaka tunaanzisha mahusiano, sikuwahi kabisa kumwambia kwamba nahitaji kufanya naye mapenzi. Yani nilikuwa naogopa sana kumwambia jambo hilo. Si unajua tena ni kwa sisi wanaume ambao bado tulikuwa tujaanza kufanya mambo haya, ni kumwelekeza binti mpaka aweze kukuelewa. Ni kiukweli nilikuwa naogopa sana. Ila siku moja niliamua kumtamkia baada ya kukaa peke yetu tu ndani, huku wazazi wetu wakiwa wamesafiri kwenda kusalimia kijijini. Yani tulikuwa tumebaki mimi, Juliana na dada wa kazi tu pale nyumbani. Juliana, leo najisikia kufanya mapenzi na wewe, niliongea japo nilikuwa na aibu sana. Julius, mimi ni wako na sidhani kama ninaweza nikasema hapana katika hilo, kwani mwili wangu ni sawa na wa kwako. Mwanaume ndio ilikuwa mara yangu ya kwanza kukaa na msichana kwenye mapozi ya utata. Japokuwa nilikuwa na mahusiano ya muda mrefu na Juliana, lakini sikuwahi kabisa kukaa katika pozi lile. Yani Naweza nikasema kwamba sikuwahi kufanya mapenzi na mwanamke. Nilianza kumtomasa tomasa Juliana pale, na ghafla nilimwona Juliana akiwa amebadilika kabisa. Nilimbeba na kumpeleka chumbani kwangu kisha nikamlaza kitandani. Kweli nilifanya kile kitu ambacho nilichokuwa nimedhamiria kufanya na Juliana, na ilichukua kama dakika 32 tu hivi, na mimi nilikuwa tayari na nimeshafika kileleni. Tulijilaza kitandani pale huku tukiwa hoi bin tabani, kwani mchezo ulikuwa ni mgumu sana, na ukicheki yani ilikuwa mara yangu ya kwanza kufanya kitendo kile. Basi baada ya kukaa kitandani kwa dakika kadhaa hivi, niliamua kumwambia Juliana, nakupenda sana Juliana na sidhani kama ninaweza kukuacha. Nilisema huku Juliana ni alikuwa akiendelea kuchezea nywele za kifuani kwangu. Nakupenda pia na nakuahidi nitakuheshimu mpaka mwisho wa maisha yangu, alisema Juliana. Hapo ndipo tulianzisha maisha yetu rasmi kama ya mke na mume, mimi na Juliana. Kwa kuwa wazazi wetu walikuwa mbali, basi Juliana alikuwa anakuja kulala chumbani kwangu mpaka pale wazazi wangu waliporudi kutokea kule kijijini. Maisha yaliendelea huku nikiwa na maendeleo mazuri sana chuoni kwangu, na kiukweli nilikuwa na faulu vizuri sana na hata watu pale darasani walikuwa wananifuata sana, na nilikuwa maarufu sana pale chuoni. Yani nilikuwa na akili sana, niweze kusema hivyo mpenzi msikilizaji. Mwaka wa kwanza ulikatika na kiukweli nilikuwa nimefanya vizuri sana katika masomo yangu yale. Maisha ya nyumbani nao yalikuwa na furaha sana kwa sababu yani tulikuwa tunaishi vizuri sana. Nilimaliza miaka yangu mitatu chuoni na nikapata kazi ya kusimamia miradi ya baba yangu. Wakati huo Juliana alikuwa chuo mwaka wa pili na alikuwa anachukua sheria katika chuo kikuu cha Dar es Salaam. Nikiwa bado nasimamia miradi ya baba yangu, nilifanikiwa kuingiza pesa nyingi sana na nikaamua kuchukua uamuzi wa kutaka kumwoa Juliana. Na kweli niliamua kumwambia baba yangu, "Baba, mimi nataka kuoa." Nilisema siku moja tulipokuwa katika kikao cha familia. "Hongera mwanangu, ila unataka kumwoa nani?" Baba aliniuliza, na kiukweli baba yangu hakuwahi kuniona nikiwa na mwanamke, ila siri ya mimi kuwa na Juliana alikuwa anaijua mama tu peke yake. "Nataka kumwoa Juliana baba," nilimwambia baba yangu. "Sawa mwanangu, nakutakia kila la heri," baba alisema. Na kiukweli baba hakutaka kabisa kuoji eti si unajua bwana, wamama ndio wanaulizaga mambo mengi mengi sana, ila wazee chuma umekipenda kile mzee, wewe beba tu. Na ndio baba yangu alivyokuwa ni amenipa ile go ahead kwamba hakutaka mambo mengi sana, sijui eti sijui umemchunguza sana, sijui ukimchunguza sana bata huwezi kumla. Ndio babangu alichokuwa amekifanya hapo. Basi taratibu za harusi zilianza pale na kila mmoja alikuwa na furaha sana kwa sababu yani tulikuwa tunafunga ndoa. Kipindi hicho chote hatukujua kwamba wazazi wa Juliana wapo wapi. "Julius mpenzi," aliniita Juliana siku moja. "Naam baby," nami nilimuitikia. "Nafurahi kwa kuwa mkweli kwangu," alisema Juliana. "Ah, usijali, wewe ndio chaguo langu Juliana, wala usijali katika hilo," nilimweleza Juliana. "Ah, Julius, nakuahidi wewe ndio wangu wa kufa na kuzikana, kamwe sitoweza kukuacha katika maisha yangu. Julius, tunakwenda kwenye tukio moja muhimu sana na jina lako la Julius linakwenda kufutika na kukuita mume wangu. Nafurahi sana," alisema Juliana, na alikuwa anazungumza kwa upole sana. "Usijali mke wangu mtarajiwa," nilimwambia Juliana. Basi mipango ya harusi ilikuwa inaenda kwa kasi sana. Watu walikuwa wanatoa michango ya pesa nyingi sana, ni wapo waliokuwa wanachangia mpaka milioni 5 ili tu kuhakikisha kwamba harusi yetu ilikuwa inafanyika na ilikuwa kubwa sana. Marafiki wa baba ambao walikuwa na uwezo mkubwa sana, yani walikuwa wanajitolea, ni mpaka kweli mimi nilikuwa nashangaa sana. Wapo walikuwa wanasema kwamba watatoa magari yao, kila mmoja alikuwa anazungumza lake. "Mimi swala la ukumbi nitalimaliza mwenyewe," aliongea mzee Michael siku ambayo ilikuwa ni siku ya kikao cha kwanza kabisa cha harusi. "Ah, mimi nitajitulia gari zangu 4 kwa ajili ya kubeba watu siku ya harusi," alisema mzee Edward. "Mimi nitakodi farasi kwa ajili ya kubeba maharusi wakati wa kutoka kanisani ili watu waweze kuwaona vizuri," alisema mzee Mkude, ambaye yani kiukweli kila mmoja alikuwa anatoa ni ahadi zake ili kufanikisha sherehe ile.
Kwangu mimi nilikuwa najiandaa vya kutosha kwa sababu yani sikutaka kabisa kuleta aibu katika sherehe ile, na nilijitahidi sana kuzunguka katika kila duka kutafuta suti ambayo ilikuwa ni ya gharama sana ili iweze kunitoa chicha siku hiyo. Na mimi sinajua tena nilikuwa ninatafuta suti ya bei ya juu kabisa. Kaka, hii suti ni nzuri sana na ukivaa utapendeza sana, alisema muuzaji baada ya kuingia katika duka moja hivi. Ah, inauzwa shilingi ngapi? Nilimuuliza. Ah, hii suti inauzwa milioni 1.5, alisema yule muuzaji. Na kwa hiyo bei niliona kama bado ndogo sana, na nilitaka suti ambayo ilikuwa imezidi bei hiyo. Niliingia duka jingine na kupata suti ambayo nilikuwa naitaka. Kiukweli nilijaribisha suti hiyo na ilikuwa imenitoa bomba sana. Basi nikalipia na kuondoka nayo pale. Nilichukua simu yangu na kumpigia Juliana ili niweze kujua ni wapi alipo. Aro mpenzi, huko wapi? Nilimuuliza baada ya Juliana kupokea simu ile. Ah, mimi nipo dukani nachagua shera baby, alisema Juliana. Naweza kukupitia hapo? Niliamua kumuuliza, na kiukweli nilikuwa namuuliza kwa sababu nilikuwa napenda tu muda mwingi sana niwe naye karibu. Njoo mme wangu na kusubiri hapa, alisema Juliana. Basi niliwashangaa na kumfuata Juliana pale alipokuwepo, na nilipofika pale nilimkuta kwamba Juliana alikuwa amechagua yani nguo nzuri sana kwa ajili ya harusi yetu. Inamaanisha kwamba alikuwa amechagua shera ambalo lilikuwa limempendeza sana na lingempendeza zaidi siku ya harusi yetu, kwa sababu sinajua tena angepigwa yale ma makeup. Basi alikuwa amependeza sana. Siku zikaanza kuyoyoma huku presha ikizidi kuongezeka, kwani ilikuwa imebaki wiki moja tu ili ndoa yetu iweze kufungwa. Kitchen party ilikuwa tayari imeshapita, kwa hiyo nilikuwa nasubiri tu ni ndoa tu ambayo ilikuwa ni Jumamosi. Kila aliyekuwa kwenye kamati alifanya majukumu yake kama alivyokuwa ametakiwa kufanya. Basi yani mambo yalikuwa yanakwenda kwa haraka haraka sana, na ile pressure ya sherehe basi ilikuwa inazidi kutanda sana katika moyo wangu. Nilitamani sana Juliana awe mke wangu. Kiukweli nilikuwa nampenda sana Juliana. Mpenzi, kesho ndio siku ya harusi yetu, nilimwambia Juliana. Ni siku ambayo tulikuwa tumekaa, ambayo ilikuwa siku ya Ijumaa, na kesho ndio ilikuwa siku ya harusi yetu ambayo ilikuwa ni siku ya Jumamosi. Yaani baby, najisikia amani sana, alisema Juliana. Siku ya harusi ilipofika, basi mimi nilikuwa nimeongozana kuelekea kanisani na nilikuwa nimeshaingia tayari ndani ya kanisa, na nilikuwa namsubiri kwamba Juliana pamoja na yule matroni wake waweze kufika pale kanisani ili misa iweze kuanza. Baada kama dakika 3 hivi, vigelegele vilianza kupigwa kwa wingi sana, yani huko nje watu walikuwa wanashangilia kwa fujo sana. Na kweli nilimwona Juliana akiwa na yule matroni wake wakiwa wanaingia pale kanisani kwa mwendo wa madaa sana. Moyo wangu ulikuwa unadunda kwa kasi sana. Hakika Juliana alikuwa ni amependeza kuliko ambavyo nilivyokuwa nategemea. Watu walinyanyuka na kuanza kupiga makofi wakati bibi harusi akiwa anaingia yani pale kanisani, ambaye ni Juliana, nami nilikuwa miongoni mwao. Karibu sana mke wangu mtarajiwa, niliongea kwa sauti ya chini baada ya Juliana kunifikia pale ambapo nilipokuwa. Asante mume wangu, alijibu Juliana. Basi baba padri naye alikuwa anaingia pale kanisani kwa ajili ya kufungisha ile ndoani kati yangu mimi na Juliana. Hakika haikuwa ndoa, bali ilikuwa ni ndoano, ndoa yenye kila aina ya manyanyaso. Mungu, laiti ningejua nisingefunga ndoa na binti huyu. Hakika inaniuma sana. Juliana, kwa nini ulinifanyia vile? Naam, huu ni mwisho wa sehemu ya 5 ya simulizi yetu hii inayokwenda kwa jina la Kwa Nini Juliana. Nadhani utakuwa unajiuliza maswali mengi sana kwamba kwa nini Julius alikuwa anasema kwamba hiyo ndoa ni ndoa ndoano. Je, ni kitu gani ambacho kitamkuta Julius katika ndoa yake hiyo na binti Juliana? Kwa hiyo usiache kufuatilia simulizi hii katika sehemu ambayo inayofuata, na itakuwa ni sehemu ya 6. Ulikuwa nami muda wote msimuliaji pamoja na mtunzi wako Victor Dismas. Niseme asanteni sana kwa kunifuatilia kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa simulizi hii. Bye bye na siku njema.